Kuna wazazi wanatumia ubabe katika jambo la kuwaozesha watoto wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza albikru tusta'dhan, mtoto mdogo ambaye ni bikra tusta'dhan, yatakiwa au yatafutwa idhni yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa idhnuha sukutu, na idhni ya mtoto mdogo ni kunyamaza. Bwana, umemuona huyu aliokuja hapa, mzazi asamleta mtu kwa hikma, waonaje? Umemuona yule kijana alioingia pale tukafuturu naye pale, ulimuona eh? Au yule uliomletea maji ya kunywa. Wazee wengine mtoto ambaye lete maji ya kunywa, dolompa juisi, umemuona, waonaje yule, kama atakuwa ni mume wako labda atakuoa, wasemaje? Idhini yake hii ni aghlab, si maana kwamba ndio hivyo, ni aghlab mtoto mdogo anakuwa ananyamaza. Lakini watoto wadogo wa leo wamebadilika. Watoto wa leo wengine wa vile tayari ashakwenda skuli, anajua kufanya argument, anajua kuhoji, ashazoea kule kwenye debate kuoppose na kupropose. Wamedabukwa sana, yani aweza kajibu tu, sio kunyamaza. Naweza akasema nusu saa, na aweza kataa na akakataa na akambeza alokuja, mtu mwenyewe hivi, mtu mwenyewe hivi, mtu mwenyewe hivi, mtu mwenyewe. Sasa ile kunyamaza ni aghlab ya watoto wadogo, lakini pia aweza sema sawa, nimekubali. Aweza sema hii ni hukumu al-aghlabi, na kuwa iko hivyo, nyamaza. Ama yule mtu mzima athayib, mwanamke ambaye aliwahi kuolewa akafiwa au akaachwa, tustaamaru, ana amri yake. Huyu ana amri yake, atazama mwenyewe ataamua nini maamuzi yake. Aweza sema kakataa hivi. Zote mbili tustaadhan wa tustaamaru zajulisha kwamba ridhaa ya mwanamke inahitajika katika kuolewa. Lakini kadhalika mwanamume, mzazi ni lazima atazame mtoto wake hiyo sehemu atakuwa ameiridhia.